Watoto zaidi ya 11,000 katika program vocational, mtu anajifundisha ile kazi ya mkono bila kuwa na wasiwasi, anachagua yeye mwenyewe anataka course gani na gani. So we have to now push hii program iwe ni county wide. Na program hii ili pasionekane, na nitatumia mfumo ule ule kama nilivyokuwa nikifanya katika zile basari. Huwezi kuanza kusema kwa basari zote zinatolewa katika ofisi moja. Watu waanze kulumbana, kupigana vifua pale na nini. Hizi basari pia ile vetting ya hizi basari will have to be devolved. Ikiwa tuko na village administrator, that means katika Old Town ama katika Bofu Ward ama wapi, kuna mitaa ndani katika ile sehemu. Katika Chuda kuna mitaa, katika sehemu za Mikindani kuna mitaa. So tunataka our village administrators, kisha pale pale kule chini kutakuwa kuna viongozi wetu wa dini, viongozi ambao kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali watakuwa na komiti za ward ile kusema kwa ward hii hawa kweli ndio walikuwa vetted, wanafaa kupatiwa hii basari. Zile sasa ndio zinafika katika hapa ofisi ya education ya governor's office. Na zinaweza kupitishwa. Ndani yake kuna sauti ya village administrators, watu wa mitaani, viongozi wa dini kutoka kule kule, sio ati watu wamekaa katika town hall wao ndo wanapitisha kila kitu. So this is the devolved government ambayo kwamba tunataka kuifanya mambo yafike kama vile tunavyotoa sisi sasa hivi form zile za basari. Mvita na udogo wake wa miraba, lakini idadi ya watu ni wingi. Tuliamua kutoa fomu za basari katika sehemu 11 ili pasiwe na msongamano. Mtu anaenda kuchukua haki yake kisha unaanza kumtesa sijui nini. Very simple forms, unachukua fomu yako unaenda kujaza kwa wakati wako, unauregesha kwa muda wa wiki. Na so this is the kind of system that we want to put in place. Hii program ya skills mitaani pia vile vile watu wenyewe wanakagua na wanachagua somo wanalolitaka, institutions zote ziko pale.
Mheshimiwa,
Mtu anaenda anajua ya kwa hapa analipiwa 60%, 40%, atajisimamia yeye mwenyewe, watu waweze kuendelea.
Mheshimiwa, ukiangalia katika hiyo widening the reach of the Second Chance program, umezungumzia swala la kuandaa ama kutengeneza something like harambee kidogo, yani watu watakuwa wanachangisha pesa kwa minajili ya kufanikisha mpango huo, na tuseme idadi ya mama ambao ama watoto wa kike ambao walitunga mimba na wakawacha shule pengine ikawa ni juu zaidi. If at all this program, the fund organized, does not work, where are you going to get money to allocate for this program?
I think first of all you need to you, you, you we have to stop thinking negative and start thinking positive. Mimi kitu kimoja, mimi nitakwambia kitu kimoja.
But things can happen negatively.
Mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir kwa muda wa miaka 12 nimekuwa na feeding program ya watoto wa shule. Hata mwaka mmoja peke yake ilikosekana kwa sababu ya siasa. Wakati ule tulikuwa tunapigwa pigwa vita na nini, tukaambiwa kwa hakuna kuweza kufanya feeding program yoyote. Last hii iliyopita tu hapa nilifanya hii feeding program, tukapeleka katika shule zote zilizoko katika Mombasa. I can assure you one thing, wako watu ambao wakiona utendakazi ya kwa hakuna utapeli, hakuna uwizi, there are people ambao wanataka na wataweza kusaidia. Hata hivi tunavyozungumza sisi, ni katika manifesto yetu tumesema ya kuwa ni lazima tuwe na feeding program ya watoto wa ECD ambao tutaweza ku-co-opt. Tukisema ECD ikiwa imekuwa registered as an ECD Sunday school or madrasa, pia imekuwa co-opted as an ECD, tuwe na feeding program ndani yake.
No.
It is better tuweze kuwasomesha wale watoto wetu, na msianze kuniuliza ya kuwa fedha zitatoka wapi wala nini. Nimeweza kuelezea kwanza asilimia 30 ya fedha zitaweza kuzuiliwa. Hivi tunavyozungumza, siku ya Jumatano kuna kikao maalum cha bunge. Mimi licha ya kuwa sasa hivi nina mawiki, nitahakikisha nimeenda katika kile kikao maalum, kwa sababu kikao kile kinapitisha extra conditional funding ya watu wa Mombasa. Niende nipige sauti yangu Kura yangu iweze kuhesabika, iweze kuingia katika historia ya kwa nilijipigia mimi mwenyewe ya kwa nitakuja kuwa gavana baada ya Agosti, baada ya chini ya mwezi mmoja, ya kwa hizi fedha zije kuwafaa watu wa Mombasa.
Asante sana msikilizaji, kumbuka matangazo haya yanakuja mubashara kupitia Sauti ya Pwani FM, Pwani FM, Baraka FM, Radio Rahma, Sheki FM na Radio Salam, Radio Kaya na Mo Radio. Niko naye Abdulswamad Shariff Nassir, mwaniaji wa kiti cha gavana kupitia chama cha ODM. Amekuwa mbunge kwa zaidi ya muhula miwili na sasa hivi ameingia katika kinyang'anyiro.
Si zaidi ya muhula miwili, muhula miwili.
Mihula miwili.
So
Si zaidi.
Ni mihula miwili kamili.
10 years, you've served 10 years.
Eh? Yeah, sasa si zaidi ya muhula miwili, ni mihula miwili.
Asante sana.
Tuangalie hapa mheshimiwa, hapa leo ni Jumatatu.
Naam.
Ya, jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid na tukainukia katika eneo bunge la Mvita ambapo wewe ndio mhusika mkuu kaunti ya Mombasa na Biwi la Simanzi. Kijana mmoja ambaye ni mfanyikazi wa kaunti ya Mombasa akatundikwa risasi za kifuani na kichwani akauawa, kijana mwenye umri wa miaka 27 pekee.
Naam.
Katika manifesto tumeona hapa kuna mambo mazuri ya county cohesion, eliminating criminal gangs and drug menace.
Naam. Naam.
Suala hili wewe unalizungumziaje, hasa tukizingatia kwamba jana tumetoka kuzika kijana ambaye ameuawa akiwa amekaa amejiandaa kwenda kuswali Eid?
Naam. Kwanza ni lazima tuweze kuwatakia wale familia. Ni kijana namfahamu mimi mwenyewe kibinafsi. Nadhani ni takriban wiki mbili ama wiki mbili, ikizidi wiki mbili mpaka wiki tatu nimetoka, na alikuwa yuko sambamba na mimi katika maeneo ya Old Town. Kwa hivyo kwanza kumwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema, kuombea familia yake wawe na subira katika wakati huu.
Amin.
Lakini nimeweza kuzungumza kwanza ajenda yetu kuhusiana na mambo haya ya crime.
Ndio.
Kwanza ni lazima tuangalie mambo kama haya ya viwanja na sporting ziweze kuimarishwa. Pili, tutakuwa na a school holiday program. Crime is kind of related, watoto ambao kwamba ni wadogo wanaanza kuingia katika mambo haya wakati wa huu holiday.
Naam.
Tunataka school holiday programs ambazo wanaweza kufanya jambo, kuwe na a big brother big sister program ambazo hizi zinafanyika hususan katika maeneo ambayo crime imeweza kupanda.
Naam.
Tatu, tunataka kuweza kufanya promotion of creative economy. Sio kila mmoja atakuwa daktari, sio kila mmoja atakuwa architect, sio kila mmoja atakuwa ni nurse. Baadhi yetu sisi watakuwa ni wasanii.
Naam.
Katika hii mambo ya creative economy tunataka kuhakikisha tukuze talanta tofauti tofauti katika wale vijana. Ikiwa mtoto anataka kwenda kuwa a TikToker ambao kwamba sasa hivi all over the world katika social media mtu analipwa mamilioni, why are we not able to promote that?
Yes.
Na nikiwa mbunge niliweza kuweka CCTVs katika maeneo mengi sana.
Yes.
Hata hivi tunavyozungumza kuna CCTV zakamilishwa katika soko ya Kongowea, kuna CCTV tunataka kuweka katika maeneo ya soko ya Marikiti pia vile vile.
Ndio.
Na hii tulifanya kupitia fedha za kibinafsi na marafiki.
Ndio.
Ili nalijibu tena ili sije kaniuliza kwa fedha zitatoka wapi.
Naam.
Nina imani ikiwa niliweza kulifanya hili bila fedha za serikali, nina imani hii CCTV program can be rolled out katika maeneo mingi sana.
Yes. Naam, asante sana.
Pia vile vile ni lazima kuna mambo mengine kisiasa yanaweza kuwa na suluhisho, lakini suluhisho la kisiasa sio suluhisho lenye kutosha peke yake. Kuna shida nyingine za kijamii, na shida za kijamii zatatuliwa kijamii.
Naam.
Lazima tuwe na counseling kwa vijana wetu, lazima paregee kuwe na counseling.
Naam.
Tatizo kuu la masala kama haya yanatokea ukipeleleza utotoni. Mimi nimelelewa katika mitaa ya Majengo, nimelelewa katika mitaa ya Old Town. Jirani anaweza kukukanya na kukuchapa.
Ndio.
Kwa sababu wakati ule watu walikuwa wanahisi ya kwa watu wote wanajuana. Sasa hivi nikizungumza habari ya cohesion, ni lazima tuweze kukubali ya kuwa tofauti zetu za rangi, tofauti zetu za kabila, tofauti zetu za dini zisiwe na sababu ya tuwe na tofauti ya kuwa tunavunja utu wa kiubinadamu. Nisikizeni tena kwa makini.
Sana.
Tofauti zetu za kidini, tofauti ya rangi, tofauti ya kabila isiwe na sababu ya sisi kuvunja utu wetu wa kibinadamu. Ni lazima turegelee na tuweze kukubali ya kwa Mombasa ni ya watu wote na wenye makabila yote, ni ya watu wote wenye dini zote.
Asante. Yes. Asante.
Bora wewe unaishi hapa, una familia yako hapa, una rasilimali yako hapa, ni mpiga kura katika eneo hili, wewe ni mwana Mombasa. Ni lazima kwanza tuweze kulikubali jambo hilo. We are very cosmopolitan. Watu wameoana, watu wameishi pamoja. Ni lazima tuweze kukubali sasa hivi.
No.
Hata ukipita katika mitaa mingine unapata mtoto anazungumza lugha na mtoto mwingine, lugha zimeweza kufanana, huwezi kutofautisha. Utofautishaji wa hawa watoto wanaanza kuingia ya kuwa huu ni fulani na fulani na fulani na fulani, unaanza kuingia baada ya kuwa wanaanza kuwa ni watu wazima kidogo, ndio wanaanza kukumbuka kwa mimi ni fulani fulani, lakini mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkisii, mimi ni Mswahili, mimi ni Mwarabu, mimi ni Muhindi. Lakini huwezi kuona watoto ya kuwa wanaanza kutofautishiana wenyewe kwa wenyewe. We have a social problem, and a social problem needs a social answer. Part of the social answer ni kuwa lazima tuwe na counseling centers, tuzungumze na hawa vijana bila ya kuweka ile pazia ya kuwa huu mtoto tunazungumza naye hafai, huu ni Mkristo, huu ni Muislamu, huu ni Muhindi, huu ni kabila hii, huu ni kabila hii, wote ni watoto wetu.
No.
Sana.
Chini ya serikali ya kaunti hii, panapo majaliwa, kila mmoja atakuwa na usawa.
Asante. Asante. Asante sana mheshimiwa. Asante sana msikilizaji, nambari zangu za simu ziko wazi 0732929442 ama 0712942942. Hebu tuache tupate kauli za wananchi wanasema namna gani. Hello.
Halo.
Yes, nani mwenzangu?
Halo.
Hello.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam profesa.
Ni Mahbub
Naam profesa.
Profesa Naman.
Karibu sana profesa.
Jambo la kwanza na maswali mawili kwa Mheshimiwa Abdul Swamad.
Kwa haraka upesi.
Kijana wa kwanza alipigwa risasi, ndugu yangu Marabuni, naona wamtawiza Mheshimiwa Abdul Swamad. Kwanza Sadati alipigwa risasi Mheshimiwa Abdul Swamad kinywa na neno lake. Mwachau akapigwa risasi, hatukuona lolote. Kijana ampigwa risasi jana wakati wa hivi, hatukuona impact yoyote wabunge wote wa hapa kwetu. Je, kama kindo haya inapotokea, mimi nadai kama Profesa Roman wanajua, kama ingekuwa hawajui ingekuwa wamepaza sauti zao kuonyesha kwamba ni jambo lisitokee, ndugu yangu Marabuni. Pili, swala la pili, swala la bandari. Waziri wa fedha alipodai na wabunge wa UDA kwamba Raila Odinga amepata na wengineo. Sasa mimi swali langu ni kwa Mheshimiwa Abdul Swamad, unajua biashara zote za serikali. Na biashara hii ilikuwa yafanywa Raila Odinga, yafanywa na ule Mwarabu. Wewe hujui vipi ndugu yangu? Sasa wewe angalia kwa gavana na Mheshimiwa Abdul Swamad utatuuza kama kuna hao ya bandari Raila Odinga yapata kibandari. Yao yapata kibandari. Wewe pia ni mmoja wao. Vipi leo sisi tutajijasua na kwa gavana? Wewe utakuwa na rasilimali gani za kurani kaunti wewe?
Asante.
Tutakuuza wewe Mheshimiwa Abdul Swamad leo.
Asante.
Asante sana profesa.
Kwanza nataka kumjibu profesa kwanza. Na ni jambo ambalo kwamba ni lazima tuweze kufahamikiana na tuweze kuliweka wazi. Ni haki ya kila mmoja kuweza kuzungumza lolote, lakini ni haki yangu pia kumuita mtu mrongo ni mrongo, kwa sababu Profesa Naman alizungumza ya kuwa Sadati na wengine waliopigwa risasi hakuna lolote lililoweza kufanywa.
Ndio. Ndio.
Mimi nilizungumza bunge na nikawasiliana na familia zao. Kwa hivyo kwanza ni mrongo, na pia ni jukumu lenu nyinyi pia.
No.
Unajua ni sawa, kila mmoja ana haki ya kuweza kupiga simu katika maredio,
Yes.
Ndio.
Lakini ni jukumu lenu nyinyi pia kama wanahabari kuweza kuweka yale ambayo kwamba ni ya sawa na yale ambayo kwamba si ya sawa. Kama ni masala ya Sadati na hao wengine, mimi niliyazungumza ndani ya bunge, na wakati nazungumza nilikuwa nikiwasiliana na familia zao, pengine alitaka na yeye aitwe. Naomba msamaha, sikumuita yeye awe katika kikao katika familia zao, lakini ilikuwa ni jambo ambalo kwamba lawahusu wao, halimhusu yeye, lakini pia yaliweza kusambazwa katika mitandao na hata sauti yangu ikasikika katika maredio.
Vizuri sana.
Pili, mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir, ripoti yangu ya mwisho ya bunge, na nikasema ya kwa saa nyingine watu wengine ni haki kuitwa kwa mtu ni mrongo. Ripoti yangu ya mwisho mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir ya bunge, ripoti ya mwisho, mimi uadilifu wangu nilikaa katika bunge mpaka ile siku ya mwisho, nimeiweka na ikaweza kuidhinishwa na kamati yangu, ikaweza kukubalika na bunge zima. Kwanza walioweka sahihi ya masala ya SGR, hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Alioweka sahihi ni Kishirindua, alioweka sahihi ni waziri alikuwa anaitwa Rotich.
Ndio.
Tuweze kuelewana mpaka hapo. Pili, nimekuwa katika mstari wa mbele na nikasema ya kuwa ikiwa jambo hili nimelizungumza na nikalifanya katika bunge, wacha kuzungumza katika maredio hapa na tuanze lugha ambayo kwamba itakuwa ni ya kitapeli.
Yes.
Nimeyazungumza ndani ya bunge na nikayafanya yawe ni sheria.
Naam.
Ikiwa niliweza kuyafanya pale, nina imani ya kuwa nitaweza kuyafanya zaidi, kwanza kuweza kumtake responsibility on anyone. Amenitajia sijui wewe unazungumza na Waarabu sijui nini, ndio nasema ya kuwa kama vile alivyokuwa hayuko nikizungumza na familia za wale walioathirika, pengine alikuweko wakati nikizungumza na hawa wanaowataja yeye, lakini
Naam. Kuna swala ambalo pia umeweza kuzungumzia ambayo katika manifesto yako ipo na umetaja kwamba iwapo serikali ya Azimio One Kenya itachukua ama itaweza kushinda katika uchaguzi ujao, mtarejesha huduma za bandari.
Yes.
Profesa anauliza kwamba mnasema mtarejesha huduma za bandari na inaonekana kama kuna wandani wa Azimio One Kenya ambao wana benefit.
Nani? Nani?
Amemtaja Raila Odinga kwa sababu anasema kuna mkutano kulingana na yeye, nataka ujibu kulingana na profesa.
Kivipi? Unajua, lakini sasa unajua ndio mimi nawaambia pia ndugu zangu nyinyi ni wanahabari, be professional.
Naam. Yes. Yes.
Be professional.
Yes.
Sio every single person, professor, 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 you need to ask yourself, ni professor wa nini kwanza huyu?
Nafikiri mheshimiwa, wacha tu no.
Professional, ndugu zangu, nawaomba nyinyi muwe professional,
Yes.
Ndio.
because you're asking me right now to debate with someone ambaye kwamba amesema ya kuwa nini. Hata mimi pia sasa hivi naweza kusema ya kuwa alipokuwa akizungumza alikuwa anataka kuzitia.
Naam.
Nyinyi ni sawa kuniuliza anzitia vipi, mjuaje?
Bila shaka. Yes.
Seriously, put me,
No, yes, mheshimiwa, lakini
No, lakini
mnaniweka katika mazingira ya kuanza kuzungumza.
no.
there is a difference between professor and professor. He is professor.
There's no problem, mheshimiwa. Let us concentrate here. Mheshimiwa.
I can assure you one thing. Mimi niko na county nzima kuweza kuiendesha.
Yes. Yes.
Binadamu hukumiwa na kwa maneno anayoyazungumza, yale maneno yakaweza kuhukumiwa kwa vitendo vya pale mbeleni.
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Vitendo vangu hata siku moja, hata siku moja sikuteteleka katika hali ya kuwapigania, na niko tayari kuweza kuhukumiwa ya kuwa siku fulani na fulani na fulani kuna jambo fulani.
Yeah. Yes.
Wacha kutetea nje ya bunge, mimi nimetetea ndani ya bunge. Na kuambia tena, ripoti yangu ya mwisho ya bunge nimezungumza tena, nikaweka sahihi, nika debate na nikahakikisha kwa bunge zima la kitaifa limeweza kuimarisha na kukubali walofanya mambo haya ya kuweka hii SGR.
Yes. Yes.
Loan yake ikawa sasa paka it is tied to KPA, wachukuliwe hatua na EACC.
Ndio.
Katika ripoti zangu nilizofanya mimi niliweza kusave hii nchi mabilioni ya shilingi. Let's move forward.
Yeah, naomba tumalize huu utata kwa hili.
Asante.
Public Investment Committee.
Naam.
Wewe ndio chairman.
Naam.
Naman anadai ni biashara iliyofanywa.
PIC inahusika na biashara?
Public Investment Committee La, ni lazima
Haihusiani na biashara. Ni uwekezaji.
Public Investment Committee kazi yangu ni kuangalia, ilikuwa kazi yangu kuangalia hesabu na kuangalia audit report na unaudited reports za mashirika yote ambayo kwamba yalikuwa ni ya kiserikali. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuweza kuangalia na kuweka bayana.
Ndio.
Sikuogopa wakati wa mambo ya KEMSA, sikuogopa wakati wa mambo ya nini, nitaogopa profesa sijui ndugu yangu. Let's move forward. I really urge this because I think
Asante. Kuna simu nyingine pia inakuja hapa. Naona acha tumpokee simu nyingine leo.
Hello.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thabit, karibu.
Huyu ni Thabit huyu.
Naam, Thabit.
Karibu Thabit.
Mimi swali langu bana kwa mheshimiwa, katiba ya nchi hii inasema kuwa mtumishi yoyote wa serikali ama mtu yoyote anaochaguliwa hawezi kuwa mtawala wa wananchi, atakuwa mtumishi wao.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumeona Gavana Joho kwa miaka 10 amekuwa mtawala, sio mtumishi, kwa ajili hakuna mtu alikuwa anaweza kumfikia. Hata nyinyi wanahabari mlikuwa hamwezi, hajakubali hata siku moja kuja kwenye chombo cha habari watu wamhoji. Pili, Abdulswamad tunaogopa yuenda huko huko kwa ajili hataki hata kuulizwa maswali. Anakuwa yeye ataka watu special wamuulize maswali, watu wengine wasimuulize maswali. Hii ni madharau makubwa ikiwa wewe wataka kuchaguliwe na hawa hawa wajinga, alafu wewe hutaki kuulizwa maswali. Sasa wewe utatudhuru sana Abdulswamad. Hii igeuze ndugu yangu.
Ndugu yangu Thabit,
Swali langu la pili ni hili bana.
Naam.
Naam.
Swali langu la pili, Abdulswamad asema yeye ametusaidia katika bunge. Mimi mbaharia bana, Merchant Shipping Act section 16 wewe umeiamend kuwaruhusu watu wauze bandari. Kataa hili ndugu yangu. Ile amendment ulikuwa umeifanya ya kazi gani?
Asante.
Asante Thabit. Asante sana Thabit.
Kitu kimoja ni lazima tuweze kuweka wazi. Kwanza, siko hapa kuzungumza kwa niaba ya Hassan Ali Joho.
Naam.
Ndio.
Hassan Ali Joho anaitwa Hassan Ali Joho. Ana ofisi yake, ana department ambazo kwamba zaweza kumjibia. Nimekuwa katika mstari wa mbele kuwaelezea kwa sisi system yetu serikali itakuwa ni ugatuzi hadi chini. Na pili ameniambia ya kuwa kuna baadhi ya watu wengine wenye kuuliza, sitotaka maswali yao. La, ikiwa mtu yote anaweza kuniuliza swali lolote analolitaka, lakini tuwe na ukweli, kwa sababu maswali mpaka sasa yaliweza kuulizwa si ukweli. Amezungumza habari ya Merchant Shipping Act hapa. As a matter of fact, mimi nimepatiwa kongole kuweza kuistiri hii bandari. Unajua saa nyingine tena mimi sasa nawapatia challenge nyinyi kama wanahabari.
Naam.
Tutawapatia tarehe, kisha baada ya kuwapatia tarehe mweke ile sauti yangu mimi vile nilivyozungumza. Tena wacha kwa ati nilijaribu, niliipitisha Merchant Shipping Act. Amendment ilikuwa imekuwa proposed na president na executive, ni kwa walikuwa wanataka terminal ya port iweze kuendeshwa pamoja na kampuni yenye kuweza kufanya shipping. Msimamo wangu mimi ni kuwa itakuwa si sawa tuweze kuanza kupeana kampuni ya shipping ambao kutakuwa na kampuni ya kibinafsi.
Yes.
Hiyo ni sawa na kuuza poti. Amendment yangu mimi ilopita na ikakubalika na bunge na ikakubalika na Senate, ilikuwa imeweka wazi ya kuwa hatuwezi kukubali unless hiyo shipping line iwe ni 100% owned by Kenyans.
Yes.
Yani ni kampuni ya shipping line ambao ni ya Wakenya ndio inaweza kuwa na hiyo terminal, ili tusiwe na kutafuta njia kwa kupitia njia ya nyuma kubinafsisha.
No.
So yes, nilishinda katika bunge. Kwa bahati mbaya rais aliregesha. Mimi sio kwa ati tunasema ati mambo ya handshake wala nini. Haya mambo yakifanyika handshake ilikuwa tayari. Ikiingia katika bunge president akairegesha with reservation, akasema ya kuwa it will be partly owned, na mpaka sasa naipinga. Mpaka sasa Naipinga. Na hivi tunavyozungumza ya kuwa kuna mambo, kuna mashirika ambayo kwamba si ya kiserikali wameenda kotini, na wanawapa kongole yale mashirika waliokwenda kotini.
Naam.
We cannot and we will not allow bandari yetu iweze kuchukuliwa.
Naam. Naam.
So kwanza kama kuwatetea, nimewatetea wao mabaharia.
Yes. Na katika hata manifesto yako pia.
Na tatizo pengine tatizo kuu, na nitawaomba ndugu zangu mabaharia, vita vao internally, kwa sababu huu kila mmoja anajiona ya kuwa anajihisi ya kuwa yeye ndo anafaa kuwa na sauti, mwingine anajihisi yeye ndo anafaa kuwa na sauti.
Yes.
Wale ambao walioidhinishwa ni watu tuliokaa nao tukaweza kuzungumza nao. Na mimi nilipatiwa kongole na Dock Workers Union. Mimi katika hali ya kupigania nilikuwa katika mstari wa mbele. Wafanyikazi hawa wa Kenya Ferry, wafanyikazi wa Kenya Ports Authority walikuwa mishahara arrears zao hawajaweza kulipwa. I'm the one who stood firm. Hata kama nilichukua time, nilihakikisha ya kuwa I stood firm. Mimi ndio nilikuwa katika mstari wa mbele wakati hii hapa hapa Mama Ngina Drive na Public Beach ilipoweza kufungwa, nani aliweza kuleta bunge zima katika Mombasa kuhakikisha kwa uchumi wetu uweze kufufuliwa?
Naam.
Aliyeweza kupeleka mswada ya program ya kazi mitaani ili hawa vijana katika hali hii ambayo kwamba ni mbaya hivi sasa hivi kuna rollout ya kazi mitaani program ambayo kwamba inaendelea, alopeleka huo mswada ni nani? Ikiwa na mimi nasisitiza tena, it is impossible, haiwezekani ya kwa 100% of the people watakupenda. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha ya kuwa sitokupa sababu ya kutonipenda, na Waswahili wasema ya kuwa hasidi hana sababu.
Hana sababu.
Sio kwa ati sitaki kuulizwa maswali wala nini, lakini no, it is very very important tuweze kuweka, unajua, yani can you imagine, mimi najaribu kuuliza swali moja, imagine ile effort niliweza kukaa mimi katika bunge kuhakikisha ya kwa hii bandari isiwe privatized.
Yes.
Nyinyi hapa ni vyombo vya habari, it is your constitutional mandate, it is your legal mandate, it is your social mandate kuhakikisha ya kuwa yale maneno yanayozungumzwa, are they factual or not?
Yeah.
Huh?
Asante mheshimiwa.
It's a matter of fact. Mabaharia wana vyama vingi sana. Leo una host wanakuja wanakuambia sisi ndio mabaharia ama sisi ndio kamati ya mabaharia. Kesho wanakuja wengine wanasema hapana, wale ni haramu. Kesho kutwa wanakuja wengine wanasema wale wote wawili hatuko nao, sisi ndo tuko.
Mimi ile kitu ningeomba,
Asante. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda.
ile kitu ningeomba pengine let us stick because kama ni yale ambayo kwamba niliweza kuyafanya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
I have been on the forefront, nimepigania hata nikapigania, nasisitiza tena ya kuwa tena mimi kando na wale ambao kwamba ndugu zangu wanaozungumza tu katika mukhtasari ya habari hawakupigania bunge, mimi niliyafanya ndani ya bunge.
Yes. Asante.
And I think what is most important is tuangalie what next for Mombasa.
Yes. Absolutely, yeah.
What is next for Mombasa?
Na for Mombasa.
Kwa sababu kazi yangu mimi itakuwa ni kuwahudumikia watu wote, wale wenye kauli ya ukweli na wenye kauli ya uongo.
Absolutely, yes, mheshimiwa. Mombasa.
Ni kazi yangu mimi kuweza kuhakikisha ya kuwa nimeweza kuwahudumikia, and I think when the narrative, mazungumzo tunafaa kuyazungumza sasa hivi is issues to do with the economy of Mombasa, kufufua uchumi wa Mombasa.
Yes. Asante mheshimiwa. Asante. Naam.
What are we planning to do habari ya kufufua uchumi wa Mombasa? Mimi hata wacha kupigania ati port services kurudi. One of the issues, the reason why mimi personally I am with Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga nitakupatia mara kadhaa alizungumza mambo haya na akasisitiza.
Ndio.
Hata nilipokuwa na ile sahihi alinipiga simu na kuniambia kuna kupa kongole, you stuck to the needs of your people. Raila Amolo Odinga tulipokuwa hapa Sheikh Sheikh Zaid Hall, twazungumza na wazee zaidi ya elfu kadhaa.
Sheikh Zaid.
Kauli yake ilikuwa nini? Nimesikia vilio ya kwa bandari imeweza kunini, mimi nawapa uhakikisho ya kuwa nikishaweza kuapishwa nairegesha. Hiyo nakupatia ni mfano mmoja. Raila Amolo Odinga huyu huyu tulipokuwa tuko katika ukumbi wa Wild Waters alizungumza kauli gani?
Ndio.
Ya kuwa nasikiza vilio vyenu ya kuwa kuna mambo fulani fulani kuhusiana na bandari na SGR, nikiingia tunayaregesha haya. Amekuwa katika mstari wa mbele.
Yeah.
There are reasons why we are pairing in thought, yani fikra zangu na zake, manifesto zetu zinalingana. Raila Amolo Odinga alipokuwa anapatiwa bendera ya kuwa ni msimamizi wa tikiti ya ODM aende kupigania katika Azimio, katika uwanja wa Kasarani iliwekwa clip ya Abdulswamad Sharif Nassir pale, ziliwekwa clip za watu tofauti, ikawekwa na clip ya Abdulswamad tukizungumza, na katika sauti yake akizungumza anasema ya kuwa nilifika Mombasa na nikasikia kilio cha watu wa pwani na Mombasa kuhusiana na mambo haya ya SGR.
Ndio. SGR.
Hata hii juzi he has been on the forefront. Walitoa statement kulani ya kwa hiyo barua. By the way, that letter is a letter of intent kuambia hao Dubai Port or whoever it is, na sisi tunaipinga wazi wazi. It is a letter of intent kuambia ya kuwa tupeni proposal yenu ya kuwa kuiendesha bandari hii ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, which is totally wrong. Hatukubaliani nayo. Sasa sisi hata hatupiganii tena haya mambo ya kuregesha services of the port to Mombasa. Tunapigania ya kwa kama vile ndugu zetu ambao wako katika Masai Mara wanapata royalties kutoka kwa ile park, ndugu zetu wenye kupata royalties kutoka kwa mimea yao, wanapata royalties kutoka Turkana is gonna get royalties kutoka kwa mafuta.
Majani chai, kahawa, mafuta.
We are now demanding ya kwa Mombasa has to have royalties. Lazima serikali ya kaunti ya Mombasa iwe na say katika port ile ile, ili say ile iweze kuwafaidi watu wao.
Yes.
Kwanza kuregesha services. Mombasa haikuzaliwa, nisikizeni, ukiona tunapigania sauti yangu mimi, nenda katika Hansard ya bunge na nje ya bunge, imekuwa katika mstari wa mbele kupigania haya masala ya poti kwa sababu ya jambo moja. Asilimia 27 ya uchumi wetu, 27% of our economy inatoka kutoka kwa kazi ambazo kwamba zilikuwa ni za logistic, hizi ambazo kwamba ni za clearing and forwarding, kazi za transport, kazi za warehousing. All these jobs ndio zilikuwa zinaleta 27%. Mambo ya construction ni 9% katika uchumi wa Mombasa. Haya ya unaozungumza ya utalii is a mere 4%. Na tunasema tunataka kuiongeza hii 4% yetu, does not mean ya kwa tuweze kuipoteza ile 27%. Ukiona uchumi wa Mombasa umeumia, and we have been trying really really hard, tumekuwa katika mstari wa mbele. Mimi leo nashindana, yani nakwambia tena, binadamu huhukumiwa kupitia na kauli yake, kisha ile kauli yake huhukumiwa. Je, alikuwa ni mtu kauli yake ni ya kweli ama ilikuwa ni ya vipi? Leo tunashindana na watu ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kututusi, kutukejeli hivi hivi, kututusi na kutukejeli ya kwa hamkusoma, hamuna lolote mnalolijua, bandari haiwezi kuhamishwa.
Asante.
Watu walikuwa wanayapigia mambo makofi. You know? Na kama kuna, by the way, mimi nimekuwa katika mstari wa mbele to even write to the Auditor General. Nimeandika barua mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati kumwandikia Auditor General ya kuwa nataka uangalie hamba kwamba walioweza kuniwacha kuyazungumza hapa.
Naam.
And I'm hoping that the next parliament wakiweza kuingia, hiyo report ya Auditor General iwe tayari, kwa sababu imechukua time, kuna mambo mengine hayako chini yangu mimi. Kuweza kuangalia who are the true beneficiaries hawa. Wacheni mambo haya ya kusema ya kuwa mimi na karatasi hii na karatasi hii na karatasi hii. I did not hapa.
Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa. Tunataka tusonge mbele, nataka tusonge mbele maanake kuna mambo mengi katika manifesto aliyozungumzia. Kuna swala zima la Pillar 4 ambayo inazungumzia prioritizing social welfare, improving quality of life for our people, na pia kuna masuala mazima ambayo yamegatuliwa ikiwemo elimu, afya na kadhalika. Mombasa County imekuwa na changamoto za afya. Kila mara tunaona wauguzi, clinical officers, wale maafisa wa kliniki, yani tuseme maafisa wa afya kila mara wanagoma kwa minajili ya ukosefu wa mishahara ama kucheleweshwa kwa mishahara, na umeweka kabisa katika mipango yako. Sasa hivi yule Yule afisa wa afya ambaye anakusikiliza kwa sasa, ni jambo gani utaweza kufanya kuhakikisha kwamba wale maafisa wa afya watapata mishahara zao, remittance zao na kazi itakuwa inafanyika inavyotakikana? Alafu pia kuna maneno ambayo pia umeweza kuongeza hapo kuhusu Mombasa Care. Hii pia utaifanya kivipi? Maanake tunafahamu kwamba katika chama cha Azimio One Kenya Alliance pia kuna Baba Care. Sasa sijui itafanyika kwa ushirikiano ama hii itakuwa ni a devolved function.
Naam.
Naam.
Kwanza kuanzia kuhusiana na mishahara. Binadamu unajua lazima uanze kujipanga ikiwa tayari umeona ya kuwa kuna dalili Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kuingia. Tayari nimeanza kuzungumza na mashirika na nimewaomba waanze kutengeza mikataba ya kwa lau nikishaweza kuchukua kiapo tuweze kuwekeana mikataba na mashirika haya ambayo kwamba ni ya kifedha, mabenki na mengineo.
Naam.
Tunawapatia opportunity ya kwa ile pesa ya exchequer hii ambayo kwamba ni pesa tunafaa kupata kama county, pesa ikiingia tu iingie katika account zao, lakini ikifika tarehe 20 na mishahara ya watu wa county yasichelewe.
Ndio.
Sababu kubwa ambayo kwamba sasa hivi nikiuliza kwa nini watu, na ukisema mishahara hatumaanishi mishahara ya health workers peke yake, kuna mpaka yule mwenye kufagia barabara anastahili aweze kulipwa wakati wake. Kuna yule ambaye kwamba ni fire, mtu wa fire anastahili alipwe mshahara kwa wakati ambao kwamba unaofaa, hata yeye ana watoto anawalisha. So kwanza tunataka kuliweka hili katika kaburi la sahau. Tutazungumza, tayari tushaanza kuweka mikakati kuzungumza. Siwezi kuweka sahihi wala siwezi kuya confirm wala siwezi kutaja hizo kampuni ambazo kwamba nimezungumza nao, mabenki nilizungumza nao, kwa sababu bado si jukumu langu la kikatiba.
Yes.
Nikishaapishwa yatawekwa wazi. Tunawaambia ya kwa pesa zikiingia kutoka Exchequer zitaingia kwa akaunti yenu, kateni ile pesa. Lakini headache ya kwanza, ule mtihani wa kwanza ya kuwa tuna wafanyikazi hawalipi kwa wakati, kwanza liwe ni jambo ambalo kwamba tumelisahau. First priority ni kuweza kuweka hii program ambayo kwamba tunataka kuweka sisi ya NHIF katika eneo bunge la kwanza katika Kenya hii, eneo bunge la kwanza katika Kenya hii kuanza hii program ya NHIF was Mvita.
Vita.
Ndio eneo bunge la kwanza katika Kenya hii kuanza hii program ya NHIF, na nimeona watu wenye maradhi ya saratani la wangelikuwa wanauza mashamba, wangelikuwa ni watu wanaanza kuchangia. Kuna watu wangelikuwa wanakaa tu majumbani, wanajiona hivi ya kwa siku zinaenda kuyoyoma, matibabu yanazidi kwa hayapatikani. Lakini hii program tulipoweza kuiweka NHIF tuliona na tija yake. First tumesema ya kuwa kuna wale ambao huwa above 65, hao ni most vulnerable katika jamii yetu, ni watu ambao kwamba ni watu wazima wamekuwa katika sisi. Pili, kuna hao ni community health workers na community health volunteers. Hawa ni watu ambao serikali ya county inaanza kuzungumza nao, hata wao pia community health workers and community health volunteers, tunajaribu kuangalia mikakati to start absorbing them, not on salary, si kwa mshahara, but on stipend, ya kwa kila mwisho wa mwezi mnapatiwa pesa kidogo fulani iweze kuwasaidia na nyinyi, isiyo mnatumika kisha hiyo pesa yenyewe ya kuwa mwatumwa ya nini haiwezi kuingia.
Yes. Yes.
So we want to come up with a program ya stipend ya kuweza kuwasaidia community health workers. But other than that, community health workers wetu wote na community health volunteers wetu wote waweze kusaidiwa na hizi NHIF, and that's what we are calling Mombasa Care. Ile program ambayo kwamba Raila Amolo Odinga, na ndio nikasema kwa manifesto zetu zinalingana, zinafanana. Yake ni ile Baba Care ambayo kwamba watatafuta kwa lugha ya Kiingereza inaitwa indigents, wale ambao kwamba hawajiwezi kabisa katika mitaa. Hata sisi ile system itakayotumia kuestablish hawa watu wenye kufaa kuweza kusaidiwa wale above 65 ni ile ile tuliosema kwa serikali yetu itakuwa ni serikali ya mitaani. Wale ambao kwamba watakuwa ni village administrators, ward administrators, ward Admins na MCAs wote, they are the ones who are going to be used kuweza kuidentify ni nani na nani na nani anastahiki kuweza kusaidiwa katika program hii. Na tumefanya idadi zetu.
Naam.
And it is a feasible figure, ni figure ambayo kwamba inaweza kufanyika. 65 years and above walioko katika Mombasa, according to the Kenya National Bureau of Statistics and the Population Census, are around 10,000 people, watu karibu 10,000. Kuna asilimia kadhaa ambao kwamba watakuwa wanajiweza, hawataki hiyo NHIF. Wale waliobaki wote itakuwa ni haki yao kusaidika. The CHWs and CHVs, ukipiga hesabu katika kila eneo bunge wanafika takriban 600, another 3,600 people.
Ndio.
Then you've got other people katika sekta tofauti tofauti ambao will be absorbed katika program hii ya NHIF. Na by the way, juzi tu nilipokuwa mwenyekiti wa Public Investment Committee, hata siku moja guu langu halikukanyaga katika ofisi ya mkurugenzi yoyote wa shirika la kiserikali, kwa sababu msimamo wangu mimi ya kuwa sikuchaguliwa, kazi yangu ni kwenda kuomba biashara. Hata siku moja. The first time nilikanyaga katika ofisi ya mkurugenzi wa NHIF ni baada bunge lishafungwa permanently, ya kuwa hatuna tena bunge, na nilienda pale kuanza kuzungumza naye ya kuwa kuna arrears za wafanyikazi wa county government, tunataka hii NHIF hawa wafanyikazi wote iweze kuwa revive, na ikawa ni a very very good and interesting conversation. Tukakubaliana na kuafikiana ya kwa panapo majaliwa tutaweka mikakati, tuangalie kama kuna deni la NHIF linadaiwa liweze kulipwa taratibu taratibu, huku tunaendelea kulipa ile the current bill, lakini watu waendelee na kupata zile services that need to happen.
Naam.
Kabla ya kupokea tena simu zaidi, tuangalie kaunti ya Mombasa imekuwa ikikua katika sekta ya uchukuzi. Inakuwa na kukua kila uchao. Tumekuta hivi sasa kwamba kuna misongamano ile ambapo serikali ya sasa inajaribu, kuna happy hour inafanyika na tunaona it really works kwa sababu inasaidia sana kusukuma ule msongamano ambao hupatikana katika nyakati zile. Mikakati gani ipo katika manifesto ya Abdulswamad Shariff Nassir iwepo atakuwa gavana tarehe 9 Agosti, basi tujue kwamba na sisi tutapunguziwa misongamano humu mjini?
Na lazima tuanze kufikiria haya masala nje ya hii tu kuweza kufikiria ya kuwa ni barabara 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 barabara.
Ndio.
Mombasa hivi tulivyo, Mombasa ni ziwa, yani ni kisiwa ambacho tumezingirwa na maji. We now have to start thinking of water transport. Lazima tuanze kufikiria. Katiba ya Kenya inasema ports, ferries and harbors are a devolved function. Feri, mambo ya port na mambo ya bandari ni mambo ambayo kwamba kikatiba yanafaa kuwa chini ya serikali ya kaunti. Kuna lipi linatuzuia sisi kama kaunti kusema ya kuwa katika eneo fulani, mathalan, nakupatia mfano kwa sababu hii ni jambo ambalo kwamba lazima liweze kuangaliwa na kuangaliwa zile ramani zote, lakini nakupatia tu mfano. Kuna kipi cha tuzuia sisi kusema ya kuwa kuwe na ramp moja ambayo kwamba iko katika maeneo ya Mshomoroni, ramp nyingine iko katika maeneo
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mijikenda Alert TV Online, huo basi ni mdahalo ambao kwa sasa unakuwa bado unaendelea katika eneo la Mombasa kule. Na ni kwamba basi mdahalo huo umeweza kuanza mapema kabisa mwendo wa saa 2 asubuhi, mwendo wa saa 2 saa hii jioni, na ni kwamba mdahalo huo unahusisha kuweza kuzungumza baadhi ya manifesto ama kwenye manifesto ya anayewania nafasi ya ugavana katika eneo la Mombasa ama kaunti ya Mombasa, ni si mwingine ila ni Abdul Swamad Shariff Nassir anayesimamia kiti, anayetaka kiti hicho kupitia tiketi ya ODM. Kumbuka kwamba ni mdahalo ambao pia siku hii ya leo ni siku ambayo pia kuna mdahalo mwingine ambao unakuwa unafanyika kule maeneo ya Nairobi.
Na maeneo hayo ya Nairobi ni mdahalo ambao unafanyika huko Mombasa ambao ni wa magavana Mombasa, na pia kuna mwingine ambao unafanyika kule maeneo ya Nairobi ikijumuisha wanaowania nafasi ya ugavana kule maeneo ya Nairobi. Kwa sasa basi nikiangalia pale kwenye nani, nikiangalia pale kwenye nani yangu hapa naona kwamba bado kule inaendelea, maanake namuona pale Paul Igathe akiwa na Johnson Sakaja pale wakiwa wamefikia muda wao wa kuwa wanakuwa pale wanahojiwa, na ni kwamba ni mdahalo ambao umeweza kujumuisha magavana wote wa Nairobi. Tukiingia huku Mombasa ni kwamba kwa sasa basi gavana ama mbunge wa Mvita ambaye anawania kiti hicho cha ugavana eneo Nairobi pale anakuwa anahojiwa kuweza kuelezea, na kuna baadhi ya mambo mengi ambayo ameweza kuelezea, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Jambo la kwanza ameweza kuzungumzia kuhusiana kwa sababu kuna swala ambalo limekuwa pale limeweza kuulizwa kuhusiana na watu kuweza kupoteza maisha katika maeneo ya Mombasa kule ambapo ni kwamba ni juzi kuliweza kupotea kijana ama kuna kijana ambaye aliweza kuvamiwa pale na akaweza kuuawa. Swala hilo ameweza kulizungumzia pale gavana, na kuna baadhi ya mambo mengi, na suluhisho ambalo ameweza kulizungumzia pale gavana ni kwamba cha msingi ni kuweza kupeana kitu ambacho ama kuweza kupeana kazi kwa vijana ili vijana waweze kuwa na kazi ya kuweza kufanya mtaani ili kwamba wasije wakajiingiza katika masuala mengine na mengineo. Na pia suala lingine ambalo ameweza kulizungumzia pale gavana ni kuhusiana na lishe bora. Lishe bora bana kwa wanafunzi ambao wanakuwa wapo shule. Ameweza kusema kwamba basi kwa sasa atahakikisha kwamba wanafunzi wote ambao pale wanafunzi wote ambao wanasoma shule ya chekechea wataweza kupata chakula ambacho hicho kitakuwa kinawasaidia hasa kwenye lishe bora. Na pia swala lingine ameweza kuzungumzia ambalo pia ameweza kuligusia gusia pale ni swala kuhusiana na bandari ya Mombasa. Swala kuhusiana na bandari ya Mombasa, kuzungumzia katika bandari ya Mombasa pale ameweza kuzungumzia kwamba endapo basi atakuwa anachaguliwa kama gavana wa Mombasa, atahakikisha kwamba anapigania kidete kuweza kuhakikisha kwamba bandari ya Mombasa inakuwa inarejeshwa. Maanake amesema kwamba ameweza kuitetea alipofika kule bungeni, aliweza kutetea bandari hii ya Mombasa, na hivyo basi atahakikisha kwamba pia anaitetea tena zaidi ili kwamba iweze kurejeshwa na iweze pia kufanya nini, iweze kuhakikisha kwamba pale inapeana kitu kingine kizuri zaidi ambacho kitakuwa kinakuwa murwa kabisa. Ndugu msikilizaji, kama kawaida hii sio nyingine ila basi ni Mijikenda Alerts TV Online, na kuwa na kupatia kitu kizuri kabisa kutoka katika maeneo ya Kwale kabisa hapa na kupatia vitu vizuri. Kumbuka kwamba ndugu msikilizaji, kama ilivyokuwa na kuelezea pale ni kwamba ni mdahalo ambao umeweza kujumuisha gavana wa Mombasa ambaye anawania kiti cha ugavana wa Mombasa ambaye sio mwingine ile ni Abdul Swamad Sharif Nassir. Na kama ilivyokujuza basi kule mdahalo bado unakuwa unaendelea kule maeneo ya Nairobi, na sijui nikupeleke moja kwa moja hadi maeneo ya Nairobi uweze kujitazamisha pale ama uweze kusikiza ni kipi ambacho pale kinakuwa kinazungumzwa pale kwenye mdahalo ule pale ambao unakuwa unatokea kule maeneo ya Nairobi. Ni mdahalo ambao umeweza kujumuisha wanaowania nafasi za ugavana wa Nairobi pale. Ningependa niweze kupeleka pale moja kwa moja uweze tu kusikiza tu sauti venye mambo yalivyo kule, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea hapa ndani ya Pwani News Agencies. Mimi sio mwingine ila ni yule yule tu ambaye nakupatia vitu vya maana, vitu vikali. Ningependa uweze kusikiza pamoja kwa moja, uweze kusikiza kile ambacho kinakuwa kinaendelea maeneo ya kule, maeneo ya Nairobi, uweze kujisikizishia kabisa pale.
It's been 180 minutes, 90 minutes of the second debate. Quite a heated one, Francis. Quite an encounter, a banter that many Nairobians this evening were hoping for. Senator, good evening. For a moment there, we were skipping our heartbeats, hoping you would come, you would not come. You're here. Do you feel you have punched above or below your weight?
I feel we needed more time to talk about the real issues of the people of Nairobi. Those issues are real. Today, there are families sleeping hungry. There are people who don't know where to go to tomorrow. We have millions of young people without jobs. I wish we had more time to focus on that, apart from the side shows that are, of course, choreographed by those I'm running against. But all the same, I'm glad with the time we've had, we've been able to at least speak about certain policy proposals that we have for the city. Nairobi is for all of us. Politics is not an enmity.
Ndugu msikilizaji, anayekuwa anahojiwa kwa sasa basi sio mwingine ila ni Johnson Sakaja ambaye anakuwa anahojiwa kwa sasa. Kwa hiyo anahojiwa na wanahabari pale baada ya kutoka katika mdahalo ule ambao umeweza kujumuisha magavana katika kaunti ile ya Nairobi. Kumbuka kwamba basi Johnson Sakaja ilikuwa amekabiliwa na kesi ambayo ilikuwa ni kuweza kuwasilisha karatasi zake za elimu, na ni kwamba basi ningependa niweze kupeleka pale moja kwa moja kule maeneo ya Nairobi tuweze kupata ni kipi ambacho kinaendelea, huku ukiendelea kutazama hapa mjini Mombasa.
School bus even ambitious, and they said they wanted food. We have, as a parent, that broke my heart. We have too many children who are out of school because of food, because of the COVID era and the poverty in Nairobi. As I said, urban poverty is the worst. And so I wanted to talk about the school feeding program that we're going to institute in Nairobi for all our children. That at least you'll be able to lower the cost of living for those parents. You save them close to 5,000, I mean 3,000 shillings a month, and attendance goes up. Many schools at 12:30, they tell the kids to go look for a meal. They don't come back. They're missing a third of the education. If you want to finish a country, you finish the children. So I really want to talk about school feeding. I want to talk about how to clean up Nairobi. I want to talk about the recycling plant and waste to energy in Dandora, and just moving that away. We have an entire wing at Kenyatta in Mbagathi for respiratory illnesses for the people of Dandora. I want to talk about CHVs, our community health volunteers who are doing an amazing job across the county of Nairobi, who need to be incorporated. And from the day we get into office, they'll be part of our health system.
Thank you very much, Sakaja. The person to ask for a rematch is Clifford Machoka.
I think actually there's a rematch on the 9th of August, and that will be now a technical knockout at 9 a.m.
Thank you.
The voters will decide the 22.1, 24 million or 22.1 million in the country and the 2.4 million in Nairobi County.
Thank you very much. And
Yes. Thank you. Back to you.
we wish you the very best, best of luck.
Asante sana.
Thank you very much.
Thank you. Leila, VAR imetembea kidogo, so we take it back to Waihiga. Waihiga, take it away.
Waihiga, talk to us about the facts and the figures. Has this debate built up to its expectations of 2.4 million registered voters in this great county of Nairobi?
Not forgetting that at least 24% of them are undecided. And I don't know whether this debate helped a few of them to make their minds up. Professor Odote, did you get that sense in the second part of the debate? Because you said you saw two debates.
In the second part of the debate, but unfortunately, I don't think that it will help a lot because they spent too much time on the other things. So let me finish my conversation in terms of...
And I'll ask you to be brief in the interest of time.
Yes, very brief in terms of what I liked also about Polycarp. I like
Ni mdahalo huo unaweza kuwa unaendelea kule maeneo ya Nairobi kama ilivyokuwa na kujuza pale. Ningependa tuweze kuingia hapa mjini Mombasa, tuweze kurudi hapa mjini Mombasa, tuweze kufahamu ni kipi ambacho bado kinakuwa kinazungumzwa pale na huyu ambaye sio mwingine ila ni anayewania nafasi ya ugavana mjini Mombasa.
Na huyu CEO wa hizi SEZs wenye kutupeana licenses ya special economic zones. Na katika hali ya kuzungumza naye, Mombasa has the capacity na ni mambo kidogo yamebaki na drawing tayari ishafanywa. Lazima tufanye what inaitwa need analysis, yani tunaangalia kwa hapa wako na watoto hawa, ikijengwa hii skuli ikimalizika inaweza kupanda ikawa ni watoto kadhaa, watahitajika walimu wangapi katika maeneo yale, na what can we do kuweza kuimprove hizo ECD. But other than the ECD as well, nimezungumza hapa ya kuwa tunataka hizi ECD kwa sababu za county peke yake haziwezi kutosha. Serikali ya county, gharama ya kuendesha ECD ya serikali ya county itakuwa haiwezi kwa watoto wote. All the children walioko katika ECD katika Mombasa hii leo ni watoto takriban watoto 25,000, 25,000 children. Watoto 25,000 hawawezi county peke yake ikaweza kuwasomesha. So lazima serikali ya county ipartner na shule za ECD ambazo kwamba zitakuwa katika makanisa, Sunday school, na hizi ambazo kwamba ni za madrasa zetu pia, so that they get incorporated Ili kukiwa kuna benefits zozote za wale walimu waweze kuzipata zile benefits, ikiwa kuna stipend, kuna jambo lolote, ikiwa kuna feeding program katika maeneo ambayo kwamba shule zile tunajua wazi ya kwa kuna watoto wengine hawaendi shule kwa sababu mzazi hajui atamfanyia vipi mtoto, atamwangalia ale, atafanya nini.
Naam.
Lakini there are some areas katika hii Mombasa, katika hali ya kuzunguka, kuna baadhi ya sehemu ya kwa watoto hawawezi kwenda shule kwa sababu wamekosa lishe.
Subhanallah.
So tukizungumza ya kwa we need to have a feeding program, this is what we are targeting.
Yes.
Hawa watoto waanze kuingia katika ile shule, mtoto asikose at least a meal in katika shule.
Yes. Asante mheshimiwa. Mmoja ananiambia David, tunamaliza ndio, lakini hujazungumzia swala la maji kwa dakika moja mheshimiwa, manake muda wetu pia upo.
Kuhusiana na maji, kwanza nimezungumza ya kuwa Mombasa will have to go with public private partnership. Ukiangalia yale maji yaliyoko, na mimi nataka muweze kunifahamu na kuni nukuu, asilimia ya maji ambayo yanatoka sasa hivi, mifereji yenye kutoka maji ya Mombasa Water ni asilimia 22 peke yake. That means 78%, asilimia 78 ya watu wanatumia maji ya mkokoteni, maji ya kisima, maji ya zile water bowsers na kadhalika. Tunaweza kufanya mpangilio na inafanyika katika maeneo mengine. Kuna kuwa na kitu inaitwa electronic card reader. Kama vile unajaza M-Pesa yako na unajaza na ile nyingine, unaweza kufanya ikawa ni rahisi ya kuwa una prepay ile mita yako ya maji.
Ndio.
Na ukishai prepay, tukishirikiana na mashirika, serikali ya kaunti ya Mombasa will not be able to afford kuweka a recycling plant. Lazima tuweze kufanya hii kazi na mashirika ambayo kwamba ni yako katika kazi hii, as long as bei katika mfereji wa mto wa Mombasa iwe ni chini kuliko hivi ilivyo sasa hivi kwanza, kwa sababu ukiangalia bei ya mtu mwenye kununua maji katika majerikeni,
Naam.
Ndio.
ukiangalia the cost of running a borehole, it is cheaper kununua maji kutoka kwa Mombasa Water and Sewerage. So we have to look at desalinating. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja ndio ili watu wajue ya kwa hili jambo lawezekana.
Naam.
Mimi naacha eneo bunge leo la Mvita. Shule zote za upili za public zina water purification and desalination. Mimi Abdulswamad Shariff Nassir naacha ubunge wa Mvita,
Ndio.
Naam.
shule za Mvita za public secondary school zote ziko na water purification and desalination. Kama nimeweza kuifanya nikapiga hesabu zangu, kama niliweza kulifanya hili jambo na katika uchache wangu ya kwa ile funding ya bunge is a very very minute percentage ya funding ile ambayo kwamba inaweza kufanyika. Ile uwezo wa mimi kuandika mikataba na mashirika ambayo kwamba ni makampuni wana PPP yako very very limited. Mimi nina imani we can desalinate, tunaweza kugeuza maji ya chumvi yakawa ni maji ambayo yataweza kuingia katika mifereji ya watu wa Mombasa.
Asante sana.
Tumalizie Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, mbunge wa Mvita na mtarajiwa wa ugavana come 9th of August. Zungumza nami, vipi naweza kukupa kura yangu? Ni waache wote wale? Kwa nini waache wote wale na nimchague Abdulswamad Shariff Nassir?
Kwa sababu la kwanza tu nitakuomba Omar Aboud, narejelea tena kwa ule ule msemo wangu, binadamu hukaguliwa kwa kauli yake, kisha ile kauli yake hukaguliwa kwa yale matendo ambayo kwamba ameweza kuyafanya. Pima maji, pima unga, kando na hizi fujo na propaganda na kila kitu kingine. Siwezi kuingia katika mrengo wa kuwa kazi yangu mimi ni kutusi watu tu kila siku. Lakini kama kitu ni cha kweli ni cha kweli, kama kitu ambacho kwamba si cha kweli si cha kweli. And ultimately mwishowe, Nia yangu na madhumuni yangu, nataka kila mmoja akienda katika ile kupiga kura anatafuta lile jina. Jina langu nadhani katika orodha limewekwa kama namba 6 katika ile ballot paper. Jina langu pale linaanza Abdulswamad Shariff Nassir. Pale kando kuna alama ya chungwa. Kuna na picha ya ndugu yangu Francis Thoya Foleni, na kuna na jina lake pale Francis Thoya Foleni. Ukiweka ile tick pale, umeweka tick na watu ambao wako na mkataba na watu wa Mombasa. We have proved ourselves.
Asante sana.
Tumeifanya hii kazi. My intent ni kuwahudumikia watu wa Mombasa. Tumewaonesha jinsi ambavyo kwamba itaweza kufanywa.
Asante. Msikilizaji, tumefika tamati kipindi hiki kwa sasa. Tunasema asante kwa kutegea. Tulikuwa tuko mbashara kupitia idhaa ya Sauti ya Pwani FM, idhaa ya Pwani FM, idhaa ya Baraka, Radio Rahma, Sheki FM, Radio Salam, Radio Kaya pamoja na Mo Radio. Kutoka kwangu najulikana kama David Otieno, nimekuwa na mwenzangu
mtu mzima Omar Aboud, nikikuacha na msemo hata Firaun alikuwa na mema mawili aliyoyatenda.
Asante sana.